Kwa hiyo watu wengi wameshushwa, wanakuta wameharibu kazi.
Okay.
Tofauti na hapo nilikuwa na uwezo mwingine kuharibu kazi ya mtu. Maarifa yalianza kupanda kuharibu kazi ya mtu. Na mtuma kiubao kidogo kutoka kwenye kiti.
Yeah.
Kama ni chabati namwambia kafanya mbinu yote ukangue hata rangi ulete. Kisha niletea. Nachanganya dawa. Naenda anachanganya, tengeneza mafuta, changanya ile dawa, anasema wewe sio dawa ya kawaida. Namwambia ananiletea kuku kidogo kama kakifaranga keusi.
Yeah.
Naenda naichinja ile dawa nailaza jalalani. Nasema wewe sio dawa ya kawaida, wewe ni jini kuanzia leo. Ambaye utakuwa enda fulani kazini pale na haribu kazi yake ife, mimi nipande cheo.
Okay.
Nampiga nuksi, nakitengeneza, namwambia nenda kapake kwenye kiti anachokalia.
Anachokalia yeye au yule mlengwa ambaye anabia anatakiwa atoke.
Anachokalia yule anayetaka atoke sasa. Yeye anatamani ile nafasi akae.
Okay.
Namwambia kapake kile kiti. Nasema nenda kapake, useme hivi maneno haya. Wewe sio dawa tena, wewe ni jini na kumfukuzisha kazi huyu jamaa. Kuanzia leo bosi mkuu akija hapa muone ananuka, asimpende, asipate kibali. Namchafua. Natulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya mtu mimi kazi. Naweza kuta mtu anasema tu mimi kazi kwa kweli nimeichoka. Yaani natamani hata ningeiacha tu ni staff kazi, mbona kama sielewelewi.
Okay.
Yaani naona tu yani nimeridhika. Watu wanaridhika tu.
Bila sababu.
Anaridhika tu bila sababu. Anajua tu yeye ni sababu ameridhika tu. Kumbe tayari jini limeshamuingia, limeshamkinaisha, amekataa kazi.
Okay.
Mwingine unakuta tu bosi anaingia, anamuona vibaya. Yaani akija kuangalia hata kazi aliyoifanya anaona mbaya. Anamwambia wewe haufai kukaa hapo.
Okay.
Anamshusha kazi. So watu wengi kwamba wameacha kazi kule walipenda. Ni kazi ambazo ilikuwa tunaelekezwa na mapepo na ulimwengu wa roho ili kuweza kuharibu kazi za wengine.
Okay.
Mimi nakaa kama mganga. Na ndipo watu wanataka wapige picha watambue kwamba je, mganga ni mchawi au sio mchawi?
Okay.
Lakini kila mganga wa kienyeji ni mchawi. Kwa sababu gani? Yaani mganga ni bosi wa mchawi duniani.
Okay.
Kwa sababu gani? Mchawi ni mtu alikuja kwangu mshirikina. Anatamani kuja kutengeneza maarifa. Kila siku anakuja namfundisha, akachukua hiki ukaloge hivi, chukua hiki ukaloge hivi. Mwisho anafika anatamani tu nimfundishe yeye. Mimi simfundishi maarifa ya kutibia hata kidogo. Nampa kitu kibaya, namwambia wewe chukua tu ili nenda kaloge. Si unataka kuloga?
La kwenda kuharibu.
La kwenda kuharibu tu ndo nampa. Ndio kiu yake.
Okay, okay. Okay.
Na roho aliyojazwa ni hiyo sasa, sasa hiyo tayari imeingia. Kwa sababu mshirikina tayari anajazwa roho mchafu tu daima.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa mwoga. Nilikuwa mwoga vibaya hata kulikaribia kaburi la mtu aliyokufa hivi.
Yeah.
Lakini sasa hapa nimeanza kufanya vitu kidogo vya kuharibu maisha ya watu. Aliniambia nisiue yule bwana, aliniambia nisiue yule mtemi. Usije ukaua mtu.
Okay.
Lakini maarifa nilifundishwa makubwa zaidi ya kuua. Sasa ya nini sasa? Ya nini? Tayari nikaanza kuharibu kazi za mtu kwa namna hiyo. Mtu alikuwa akija aiza mama, nimekutana na wamama wengi. Na wamama wanahitaji sana wapate msaada na elimu kubwa. Wengi wamepotelea kwenye nyumba za waganga.
Okay.
Wengi sana, asilimia kubwa ya wamama ndio kwenye nyumba za waganga. Wanawake wa binti kule, na kesi kubwa mapenzi.
Okay.
Kesi kubwa fulani, kesi kubwa kazini, kesi kubwa biashara. Kesi kubwa mume wangu anipende, kesi kubwa bosi anipende. Sasa nilikuwa nafanyaje?
Yeah.
Mtu anapokuja atumia kitu hiki hapa. Nasema umekuja unahitaji nini? Nataka mume wangu anipende. Mume wako sawa. Mwambie kanitie njugu mawe mbili.
Njugu.
Njugu mawe zile.
Okay.
Tamu tu kizira. Tamu sana, zinauzwa sokoni. Zinauzwa 2000 kilo hadi 2500.
Yeah.
Lakini mbili ukienda sokoni kuzinunua nyeusi utauzwa 10,000, moja 5,000.
Kwa nini?
Kwa sababu Mbili tu.
Viwili au kilo mbili?
Mwambie hivi, mimi nitakutuma njugu mawe mbili nyeusi. Maana kule sokoni hawezi kuuzia upate nyeusi, lazima wakuchagulie.
Okay.
Zinakuwaga chache sana. Naambia naomba njugu mawe mbili nyeusi. Maarifa yalianza kusogea, yanapanda.
Okay.
Kwa kukubali neno la kwanza la mganga.
Yeah.
Ndio maana anaposema kwamba mtu akimwamini Kristo kwa maneno ya wahubiri, wanaohubiri kweli ya Kristo, wakimwamini watajazwa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na watamjua Mungu wa kweli anayeweza kufatwa.
Okay.
Sababu mimi kwa kuamini maneno ya mganga sasa naanza kupanda maarifa.
Yeah.
Tayari namwagiza njugu mawe mbili. Majira ya saa 10 jioni. Baada ya kuzileta zile njugu mawe mbili na mwambia nenda kazimeze. Kama unavyomeza panado. Akizimeza Bila kutafuna.
bila kuzitafuna.
Unameza tu na maji kama vile unameza dawa.
Kwa hata zikiwa kubwa anavumilia.
Zinakuwa mwisho zinaweza zikawa hivi.
Okay.
Anameza papo zinaenda. Kishaenda namwambia sasa sikiliza.
Kesho asubuhi ukienda chooni usinye katikati ya tundu.
Okay.
Wewe nenda na kitambaa, nenda na kijiti, kunya pembeni. Kisha tafuta.
Yeah.
Utazikuta nzima. Baada ya kuzikuta zichukue. Zifute. Zilete.
Okay.
Akishazileta wakati anatoka kule ananiambia. Na nasema dua ni maneno yanamwendea shetani au Mungu.
Okay.
Ndio maana Mtume Paulo anasema nataka dua zifanyike kwa watu wote.
Okay.
Kwa wakuu hata kwa wafalme. Ili waweze kupata kibali.
Yeah.
Naenda na tengeneza dua. Ile dua naiandika hivi. Nasema jana fulani nilikubeba tumboni. Leo ninakukaanga. Chochote nitakachokuambia usikie. Sasa nachukua zile njugu mawe akishazileta, anakuta nimemtegea kigoda hapo, nimeweka mafiga tayari, chungu kinachemka. Nachukua la matapori, ni majani ambayo yanagusa kwenye nyama mwili mpaka yanashika, hata hapa yanashika.
Okay.
Nachukua jongoo aliyokufa amejishika hivi.
Jongoo. Amejikunja yule.
Yule amekufa amejishika hivi hata Amekauka.
amekauka.
Nachukua pingili hata moja naitupia mle, nachukua chumvi ya mawe ile kubwa, natupia mle. Namaliza, naweka na zile, namwambia kaa hapo. Sasa mimi haijalishi alikuja ni mwanamke kiasi gani wala alikuwa ni nani. Akishaingia kwenye nyumba ya uganga anaamini chochote nitachomwambia.
Okay.
Namwambia vua nguo zote ubaki ulivyozaliwa.
Abaki na nguo ndani tu.
Kama alivyozaliwa.
Kama alivyozaliwa. Kwa hiyo maana unamuona kawaida kila kitu.
Kila kitu.
Okay.
Anakaa hapo. Kaa pale anaanza kupika. Shika ile karatasi. Anasema fulani jina lake. Nimekuja hapa leo kuinamisha ufahamu wako. Chochote nitakachokuambia unisikie. Jana nilikubeba tumboni. Leo ninakukaanga, zile zinaanza kupasuka. Pa, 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 pa. Napasua ufahamu wako, chochote nitakachokuambia unisikie. Namaliza, anazisaga. Nasema jana nilikubeba tumboni, nimekukaanga. Leo ninakusaga. Ulainike. Chochote nitakachokuambia usikie. Anamaliza, namwambia kaniletee mafuta ya kupikia. Analetea zile koroboi mbili za mafuta ya kupikia. Akishaleta nazichanganya kwenye ile dawa pa, ile dawa inachanganyika vizuri. Kisha anamwambia sasa amevua zile nguo. Na leta kile chombo. Namwambia akikalie, akiweke chini hivi anachuchumaa.
Okay.
Anakiweka hapa chini.
Akiwa yuko uchi.
Ehe, hapa chini. Ndugu mtazamaji unaendelea kutusikiliza, sija kufundisha uchawi bali na kushuhudia jinsi gani nilivyokuwa nafanya uchawi hapo nyuma.
Yeah.
Nadhani kabisa nataka uone jinsi gani Mungu ana nguvu na shetani jinsi alivyo.
Ndio.
Lakini pamoja shetani anaonekana ana nguvu, lakini Mungu ni zaidi kabisa, ana nguvu nyingi na uwezo mkubwa huko mikononi mwake.
Yeah.
Pamoja nilikuwa nafanya, lakini Mungu bado aliweza akaniokoa.
Okay.
Ninamwambia weka chungu pale chini. Kile chungu akishakiweka hapa. Na kile kingine anachukua, anamimina yale mafuta kwenye mfereji hapa. Anasema hivi, jana nikubeba tumboni fulani, leo ninakubeba mgongoni. Chochote nitakachokuambia utulie. Yanatiririka trrr, yanaenda kwenye kile chombo.
Okay.
Baada ya kufika kwenye chombo, namwambia leta kopo. Anaweka kwenye chupa vizuri. Kisha anasema wewe sio dawa tena ya kawaida, wewe sio njugu mawe. Wewe ni jini la mvuto la kwenda kumwinamisha fulani. Atakapokula dawa hii, chochote atakachoambiwa asikie.
Fulani ndo anataja jina la ule mlengwa.
Anamtaja yule mlengwa. Namwambia hii sio wewe, sio dawa tena kawaida, wewe ni jini la kuinamisha, la mvuto. Chochote atakachomwambia fulani asikie.
Okay.
Pale anaenda namwambia kanunue mboga, nyama nzuri, nyanya nzuri, katengeneze roast nzuri, uchanganye yale mafuta mle.
Okay.
Baada ya kutengeneza hiyo mboga ifanye special sana, kisha akija mbembeleze, mpe chakula hicho ale. Baada ya kula ndipo pale unasikia mtu amepoteza mwelekeo. Watu wengi wapo kwenye ndoa zao walikuwa wanaenda vizuri, unakuta saizi mpaka watu wanasema angalia sasa hivi ametekwa. Angalia sasa hivi amekuwa zezeta, anakaa tu nyumbani. Alikuwa anajishughulisha. Tayari ufahamu umeinama.
Hawela zote kwa mwanamke,
pesa nini, anaweza akatoa tu free. Unakuta sasa hiyo akija binti anamtaka boss. Nampa ile, namwambia kaweke kwenye pipi. Anapenda juisi juisi, changanya mle.
Vizawadi. Jamani tukatae zawadi kuanzia leo.
Zawadi sio mbaya kuzikataa. Kwa sababu Ukizitakasa kwa damu ya Yesu,
Inabidi uziombee basi. usitakase.
Kuvitumia sio mbaya. Hii inazungumza kwa mtu asiye na Kristo ndani yake. Kama una Kristo ndani yako, utakula vingi na vinaleta mateso. Lakini kama umemwamini Kristo kuwa Bwana, hakika uchawi hauna mamlaka.
Hausimami, hauwezi kupenya.
Hiyo kwa mfano hapo hapa pako ni kuombea vitu kama hivyo kwa ajili ya kuwa salama. Unaona kitu kama pipi, eh? Sijui biskuti, chocolate nini, vitu vidogo vidogo ambavyo hata kama Mkristo mwingine aliyenyoka yule anaweza akasahau kuomba akala tu.
Anavitumia tu.
Hivyo ni akiwa yuko msafi katika Mungu automatically ulinzi unakuwepo au inabidi kila kitu aombee?
Amen. Nataka niseme kwamba hakika kama amepokea na akakuwa amejisahau lakini yuko vizuri na Bwana, hakuna madhara yote atampata.
Akimfiki chochote.
Hayawezi kumpata kwa sababu yule ni mtu wa Mungu na amejikabidhi kwa Bwana.
Okay. Okay.
Kitu kibaya ni kuwa uchi. Napozungumzia uchi ni kutokuwa na nguvu za Mungu.
Yeah.
Maana pasipo nguvu za Mungu tuko uchi.
Yeah.
Na Mungu ndivyo anavyotuona uchi kabisa, kama hatuna Mungu tuko uchi.
Ndio.
Ni sawa na ligogo lililokauka tu kilisukuma limeanguka, halina mizizi, limeoza.
Okay. Yeah.
Ni sawa na mtu hajamwamini Yesu, ana nguvu za Mungu. Kumwamini Kristo kuna nguvu kubwa. Hata mimi napoeleza naeleza kwa sababu najua nguvu gani ipo sasa hivi. Maana ushuhuda unaona na miaka toka nimeanza, sikuanza kushuhudia hata siku moja hadharani. Miaka mingi ilipita.
Okay.
Sasa nilipojua neema na kuanza kushuhudia sehemu mbalimbali ndo nashuhudia. Sasa hii kwenye pipi anasema nahitaji bosi kule kazini anipende.
Yeah.
Watu wengi wameharibu kazi pia kupitia mabinti.
Okay.
Anakuta binti alikuwa pale kazini anafanya kazi na bosi akimwambia kila kitu anakielewa. Anafuata masharti ya bosi. Sasa bosi anaanza kuelekezwa na binti pale kazini. Nini kimefanyika? Binti amekuja, tumempatia dawa kama hii. Dawa kama hiyo ameenda ameweka kwenye pipi, ameweka juisi, bosi limekula. Bosi hana Mungu yule. Hajataka kuchagua maisha ya kumtafuta Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ameingia kwenye hasara. Tayari anakula, kazi hamna. Maana ile dawa sio utambue ile unakula jini, sio unakula tu dawa hivi, unakula jini.
Jini. Umelikaribisha kwenye mwili.
Linaweza likaamua kukuangamiza kabisa, maisha yakaondoka.
Okay.
Uwezo wa kukata linakukata. Tayari amekula. Siku chache unasikia matumizi yamehamia kwa binti, nyumbani ndoa chafu.
Okay.
Tayari kule kila siku kwenyewe ni hali mbaya. Binti huko anafaidi. Binti anakula vizuri, anafanywa mambo vizuri, anajengewa nyumba. Nyumbani kulikuwa na mipango hata ya kujenga wajengi, nyumba ndogo imejengewa, kule hawajajenga.
Okay.
Watu wengi wanaharibikiwa kwa njia hiyo. Na sio kwamba na mimi nilipenda kufanya hayo.
Okay.
Lakini nilikuwa na huruma na nilikuwa muoga sana. Lakini nilipojazwa roho wa shetani, hakika na mimi nilikuwa mtu Nilibadilika.
Ulibadilika. Ukawa una ukatili fulani.
Nikawa na uwezo sasa wa kufanya vitu kwa kwamba kuna umuhimu sana wa watu kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu ukiwa na Yesu hakuna mishale.
Ndio. Yeah.
Hakuna mishale itakayopenya.
Ndio.
Maana sisi tunalindwa tu peke na nguvu za Mungu. Kama Biblia inavyosema tunalindwa na nguvu za Mungu.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kulindwa na nguvu za kitu kingine chochote. Irizi haiwezi.
Ndio.
Uganga hauwezi. Sababu mimi mwenyewe nimekuwa mganga.
Ndio.
Na ngoja tuone huu uganga ulivyokuwa. Hapa nataka watazamaji watambue kwamba huu ni uganga au ni uchawi. Ndio watatambua kwamba huu ni uganga au ni uchawi.
Okay.
Uwezo wa mvuto, huu mvuto ulikuwa namba 1, natumia hiyo. Sasa anaweza akaja mwingine anasema tena mvuto. Nauliza tu kwenye mizimu yangu, je, hapa nifanye mvuto gani? Ananiambia hii sasa utatumia pedi ya mwanamke. Angalia pedi, Biblia inautaja ni uchafu mbaya.
Okay.
Yaani hata Biblia inasema ni kama matambara machafu. Yaani uchafu, mtu kushika damu ya hizi ni kitu kigumu sana, kizito. Lakini sasa angalia moyo ulipokuwa umefika. Ninauliza, nikiuliza tu kwamba sasa nifanye hivi vipi? Ananiambia tatumia damu ya ezi. Damu ya ezi.
Unauliza majini. Yenyewe ndio anakuambia hivyo.
Nauliza pale. Sasa si kipindi kile unakumbuka nimesema mwanzo nilishindana na mganga kuhusu nitafanyaje kazi ya uganga?
Yeah.
Kwamba nitafanyaje mimi sijui kupandisha ramli, sijui kupandisha pepo, sijui kupiga ramli. Maana nimeona watu wakienda wanatabiriwa kwamba lazima aambiwe 1 2 3, wewe uganga wako tutafanya hivi, dawa 1 2 3.
Okay.
Sasa mimi nitatoaje dawa sina darubini? Pale ndipo naomba madarubini yangu ya kiganga sasa.
Sawa, sasa.
Okay, ile mvuto wa pedi.
Lakini kabla ya hapo naomba nikuulize swali.
Naam.
Nikurudishe nyuma kidogo, sawa?
Sawa sawa sawa.
Huyu mdada ambaye alikuwa ana yale mafuta ambayo akiyapaka yanachuruzika, ehe.
Anayamimina, yani aliyamimina kwanza kwa ajili ya kutengeneza dawa ya kwenda kupika kwenye chakula au kuweka kwenye pipi au kwenye kitu chochote ambacho mtu anaweza akala ili kuweza kufanya kumuinamisha, kumfanya chochote.
Okay. Kumharibu ufahamu wake.
Ndio.
Ndio yalikuwa imechanganyika na nini ile pale?
Ile nilikuwa nachanganya ni ile mbegu ile njugu mawe.
Ni pamoja na ile mbegu yake ile, nini njugu zile.
Yaani ile ndio kitu cha kwanza.
Okay. Okay, sawa.
Kizimba.
Sawa. Sasa ina maana kwenye hayo mafuta ndani yake kuna chembe chembe ya zile njugu.
Zile njugu mawe, Jongoo aliyekufa amejishika, chumvi ya mawe la matapori.
Okay.
Ndio vitu nakuwa nimeviweka mle kwa pamoja.
Kwa hiyo uaga aliyekula ina maana alilishwa uchafu ule ambao maki ukumbuke pia alikula.
Yani nirudie kidogo. Baada ya kutengeneza ile mafuta ile dawa, nachukua mafuta tunachanganya kwenye ile dawa. Tunaivuruga inachanganyikana vizuri. Kisha anakuja anatenga chombo huku chini. Anamimina kwa mfereji. Mgongoni, yanatirikia kwenye chombo tena na kinga. Ikiwa kwenye mchanganyiko wote pamoja tayari sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anapochukua yale mafuta, kama namwambia kanunue nyama nzuri ukampikie rosti, ale usile wewe. Ukila wewe itakulapa madhara, wewe mpe ale yeye.
Okay.
Ndio maana ukuta kuna wengine wametengeneza madawa ya kuwapenda watu wawapende na wameshindwa wakalagaiwa na wenyewe wakalamba. Wakilamba tu anachanganyikiwa yeye, anakuwa kichaa kabisa.
Okay.
Sababu anakula kitu ambacho yeye mwenyewe anakinuia ni jini lile. Lakini itakiwa liende likamzuru pande ya pili. Linamzuru naye.
Kwa hiyo watu wanalishoga na uchafu kumbe.
Kula uchafu mkubwa. Wewe kumbuka hii, ukigundua umelishwa unaonaje?
Ai, si hamna. Wewe mwanamke acha mambo yako wewe kabisa wewe.
Sasa ukamua. Utaondoa mtu. Watu wengi wanalishwa vitu vibaya, hawataki kumwamini Kristo. Lakini kumwamini Kristo haya hawezi kuyafanya.
Yeah.
Wengine wamewazuia wake zao, wanatamani kuokoka. Wajua wanawake wengi wanapenda kuokoka kwa makanisani, wamekimbilia kutafuta Mungu. Wamewazuia.
Okay.
Na kama umemzuia mke wako, anaenda kufanya hivi. Hivi akifanya hivi unakula. Na baada ya kula umepinda, unainamishwa.
Yeah.
Kwa hiyo pesa utazitoa kwa lazima, utaanza kuambia udeki kwa lazima, utadeki kwa sababu sio wewe tena, ni majini yanakulazimisha.
Sawa. Swali langu lingine.
Naam.
Wakati wa kwenda kuomba ile mizimu pale nini kwa mara ya kwanza mnakwenda kwa ile miti, umepewa unga ule unarusha rusha pale. Kuna maneno ulikuwa unatamka.
Mungu na mizimu ya kwetu.
Mungu na mizimu ya kwenu. Mizimu tunaijua. Mungu huyo ni yupi? Unayemmaanisha
Yaani pale kwa akili za sisi waganga tulivyokuwa wote tunavyoamini kwamba Mungu ni huyu mmoja anasikia.
Aliumba mbingu na Kwa na yeye anaombwaga, na yeye anatoaga, imani hiyo.
nchi. Tunaamini hivyo tu. Ndio maana ukimuuliza mganga yote saizi, hata saizi ukamfumania kap, ukimwambia mganga wewe Mungu utaenda jehanamu, hiyo kazi unaifanya sio nzuri, atakwambia hamna, Mungu anaijua hii.
Yeah.
Na sio kwamba hichi ninachokizungumza hakijafanyika, nakijua sababu nimemshuhudia shemeji yangu mmoja alikuwa mganga kienyeji.
Okay.
Na alikuwa na historia kubwa ya uganga, alikuwa mwanamke. Alichinjiwa zaidi ya kuku 20, kondoo zaidi ya 20, mbuzi zaidi ya 20. Na walipokula kile chakula wakaja wakamfutia kichwani yeye. Akawa na mizimu sana na mapepo mengi. Siku moja nilimshuhudia Injili nikamwambia shemeji, unajua kweli tumefanya uganga, mimi nimefanya uganga, nimeamua kuokoka niliposikia Injili.
Yeah.
Kweli uganga ni uchafu.
Okay.
Na uganga utatupeleka jehanamu. Akasema hamna wewe, huu uganga hata Mungu anaujua.
Okay.
Nikamwambia sawa. Haijapita miaka mingi amekufa kifo cha ajabu.
Yeah.
Kufa anatoka damu tu mdomoni.
Okay.
Kilichomnyonga mimi najua. Majini labda
Habari pishana nayo.
Yamemtoa.
Okay, kwa hiyo Mungu ambaye anazungumzwa hapa ni matumaini tu.
Ni matumaini. Kwa imani tunasema Mungu ni Tunavyoamini.
mmoja. Lakini ile kazi ni ya shetani.
Tunaamini
au okay, kuna watu wengine shetani wanamuita Mungu au ndio wanamaanisha ni Mungu wa shetani, ila wao hawajafunuliwa ile kuambiwa hapa tunamaanisha ni mimi mzee wa kazi.
Yani tunachokikuta tu pale ni kwamba ni kama tumewekwa kwenye kufunikwa.
Okay.
Tunaamini tu yani Mungu. Tunamtaja Mungu lakini hatujui ni Mungu wa aina gani, lakini kwa moja kwa moja lazima ujue kabisa tunayemtumikia ni shetani.
Okay.
Sababu kutokana na ule ufahamu sasa tumewekwa katika hali ya upande mmoja, hata shetani asionekane na yeye ni mbaya.
Yeah.
Yani unajua unapokuwa mchungaji wa upande huo, mtumishi wa kule, hauwezi ukamuona vibaya. Unamuona tu kama Mungu ni yule yule, unamuona Mungu ni yule mmoja. Kwa maana kama hii siri ya kujua mimi shetani ndiye alinijaza huyu roho. Nilikuja baada ya kuamini nikagundua kumbe yule alitoka kwa shetani na Mungu ni roho.
Okay.
Sababu sasa nimemwamini shetani alinijaza roho kwa sababu nilishuhudia yule mganga. Sababu niliposhuhudia mbona nilipotoka tu kule kwanza kushika udi kufanya hivi mapepo, ubani tu hivi kuchoma majini yanapaa, mapepo yanapanda. Nikagundua huyu ndio alikuwa mwenyewe mzee wa siku shetani kwa upande ule ananifundisha vitu. Unaona eh? Lakini upande huu sasa tunaamini Mungu ni roho pia vile vile. Ndio maana pande zote ni roho. Mungu ni roho, shetani ni roho. Ukimkubali Mungu atakujaza nguvu zake Mungu. Ukimkubali shetani atakujaza maarifa yake shetani. Kwa hiyo watu wengi wanamchukulia Mungu ni mmoja.
Okay.
Lakini sasa tunakuja kugundua kwamba tukiangalia kazi za utendaji tunatambua kumbe Mungu si Ni mmoja katika uumbaji wake, lakini kuna miungu ambayo mingine tunaitumikia kama upande wa miungu shetani huyo tunamtumikia, inajifanya mizuri kama shetani, unaona eh?
Miungu mingine ambayo na yenyewe ikijifanya ni mizuri. Okay. Mm.
Sasa tuje kwenye ile mvuto wangu wa pedi. Mvuto wa pedi, naenda jalalani natafuta pedi.
Mm. Mm.
Naenda natafuta. Nikiipata yenye damu kabisa hivi, nikiona ile yenye damu ndio nachukua.
Mm.
Nakwenda nayo, na hapokuja, unajua hii kesi za mvuto ni nyingi sana kwenye nyumba za uganga.
Mm.
Ni kesi hiyo ni kubwa sana ya mvuto, kwamba wamama, madada, kupendwa, sijui kufanya nini.
Mm. Mm.
Sasa napokuja binti anasema nahitaji mimi nipendwe na vijana.
Mm.
Eh? Au kijana mimi napenda nipate mademu, mabinti wanipende.
Mm. Mm. Mtoto wazuri.
Na hii ina madhara makubwa.
Mm.
Watu wengi wamekuwa wanakuwa malaya.
Mm.
Sio kwamba walipenda, walipopaka tu ile dawa majini linawavaa, linawasukumiza sasa kwenda kuwapeleka kuwatumikisha.
Okay.
Na wengi wanapotea kwenye magonjwa.
Mm.
Sasa nikishaitengeneza ile dawa, ile amekuja kabiti kanasema nahitaji huo mvuto.
Mm.
Na naichukua ile dawa. Mimi simwambii kama naweka nini.
Mm.
Naichukua ile damu ya ezi, yani bila kinyaa.
Okay.
Naishika tu vizuri. Tena napolitoa kule naliweka mfukoni.
Mm.
Nakwenda naliweka.
Haina harufu.
Ah, imeshakauka.
Okay.
Imeshakauka.
Mm.
Nachukua pale tapu naweka mle.
Mm.
Nachukua ile dawa ya msawala nachanganya mle, maana na kizimba cha mzungu tayari, asali mbichi, changanya mle natikisa.
Yeah.
Mafuta yale ambayo hayagandi yale ya nywele.
Okay.
Tikisa, nailaza jalalani siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya kwanza ninaweka jalalani. Siku ya pili naenda kuyachukua, nasema hivi, wewe sio mafuta ya kawaida.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Wewe ni jini la mvuto.
Yeah.
Kwa nini ni jini la mvuto? Tunaamini kila mahali mwanamke anakwenda anakubaliwa.
Yeah.
Ndio maana tunatumia damu ya ezi na wale majini wanapata nguvu, sababu majini mengi hupenda damu ya ezi.
Mm. Okay. Yeah. Okay.
Ninapozungumza hivi, wamama wengi wanapitia changamoto ya ezi, kufungwa matumbo ya uzazi.
Mm. Yeah.
Watu wengine si kawaida, wamefungwa na majini maimuna. Jini maimuna hupenda damu ya ezi.
Mm. Mm.
Linafunga kabisa, linapoenda linakula damu.
Okay.
Sababu nimekutana nayo sana hata katika hali ya kuombea, hata kipindi kile kabla nafanya uganga nimekutana na hizi kesi.
Mm.
Nakula damu.
Mm.
Baada nikishatengeneza ile nampa, namwambia baada ya kuoga maji mpaka mafuta mengine yote.
Mm. Yeah. Yeah.
Mafuta haya unasema nanuia kwenda, ninamtaka kijana fulani leo.
Yeah.
Napaka, naenda kusimama katikati ya mlango.
Okay.
Napaka mafuta kutoka chini pa pa pa, nasema hivi, napandisha nyota yangu. Popote napoenda leo kijana fulani anipende.
Yeah.
Kiniona tu, wewe sio mafuta ya kawaida, wewe ni jini. Kiniona tu anipende.
Mm.
Kinachotokea pale, anatanguliwa na uzuri wa jini.
Okay.
Anaonekana. Akifika tu popote anajikatiza kijana, akimuona fulani, ajifanya hata amekataa kataa kidogo. Fulani
Anazugazuga.
anaenda.
Mm.
Kutana naye kanasa.
Okay.
Huyu anaanza kupendwa, watamfuata.
Mm.
Unaona kukuta mtu ana mademu kama nzi, binti ana vijana kama nzi, kijana ana vijana kama, yani mabinti kama nzi, binti ana wanaume kama nzi, wanamfuatilia.
Mm. Okay.
Wengine wanaitwa malaya, sio alipenda.
Mm.
Tabia zile za majini amewapelekesha.
Okay.
Na hivi vitu ndio navitengeneza kwa mikono na vifanya.
Mm. Mm.
Nimekaa dampo la Morogoro ni kubwa linanifanya. Yaani kama ungekuwa na picha kipindi kile ningepiga ufahamu wa kupiga picha ungeona.
Mm.
Nimetembea hilo dampo la Morogoro usiku na mchana natafuta vitu vya ajabu.
Mm.
Nywele za wazungu, za Waarabu, nywele za vichaa.
Mm.
Natafuta mle kwa ajili ya kufanyia kazi.
Mm.
Natafuta hayo mapedi hayo.
Mm.
Nikaa jalalani hapo vibaya mno sana.
Mm.
Hiyo na mvuto huo namba 2 nafanya hivyo, umeona eh?
Mm.
Nikawa mvuto mwingine ni ule ambao nilisema nachukua kwenda kuchanjia nao, ulikuwa ni wa njiani.
Yeah.
Unafika pale namchanja mtu dawa njiani, nampaka dawa hapa, mpaka hapa.
Mm.
Shapanda na yenyewe.
Mm.
Nasema popote atakapoenda nachukua ile mafuta kwenye mkia wa kondoo na yachanganyia ile dawa.
Yeah.
Kondoo si ameinama.
Mm.
Nasema popote utakapoenda ukiomba hela yoyote,
Mm.
hata kama alikuwa hana, utasikia anasema nilikuwa sina, lakini kwa ajili yetu nitakutafutia sehemu nitakupa.
Okay.
Tayari mtu anatapeliwa kirahisi, anapoteza mali yake na kuirudisha inakuwa ni ngumu.
Okay.
Mtu anaenda kwa mikono anaomba kabisa, naomba nisaidie shilingi kadhaa. Yule ndugu anakiri kabisa, mimi nilikuwa sina pesa, lakini kwa sababu ni wewe nitakutafutia.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbe amelazimishwa na nguvu nyingine ya majini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anaweza akatoa hela, unakuta watu wengi wanaingia hasara, wako kama namna hiyo.
Mm.
Wameenda wamekopa, Wamekubaliwa, wamewapa na wanadai, wako wanadai kweli kweli, wako wanadai na watu wengine hawajalipwa kwa sababu ya nguvu ya majini.
Okay.
Wamedhulumiwa kiutapeli. Nguvu ya kupewa wanapewa kiurahisi, kurudisha matanga.
Okay.
Na hata wakati mwingine wengine wanasahau kabisa, hata kama ninamdai, hata kama kumdai anaogopa.
Yeah.
Sababu tayari ilikuwa ni nguvu ya giza. Kudai tu anaogopa, anakaa hivi. Na wakati ni mali yake, anaogopa.
Okay.
Huo ni uwezo nilikuwa naufanya na nilifundishwa na ulimwengu wa giza huo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ulimwengu wa giza unafundisha.
Yeah.
Shetani ukimfuata anatoa maarifa.
Yeah.
Sababu ni Mungu wa upande wa pili. Anafanya kazi yake, anatoa maarifa kama hayo. Ukimwamini Yesu utajazwa nguvu za Mungu.
Okay.
Na utamuona Mungu kwa upana mkubwa. Nikatoka hapo, nikapanda zaidi maarifa. Nikaanza kutengeneza kichaa, kupiga mtu kichaa. Naenda kutuma majini ya kichaa. Huwezi kutuma kichaa bila kuwa na kitu cha kichaa kwa asili ya dawa za kwangu mimi.
Okay.
Mimi nilikuwa natumia dawa na hizo miti na vizimba. Lazima nitafute kizimba. Aidha niwe na moyo wa kichaa, aidha mfupa wa kichaa, aidha vazi lililotoka mwilini kwa kichaa au nywele za kichaa.
Yeah. Yeah.
Nikiwa na vitu hivyo basi naenda kupiga kichaa.
Yeah.
Sasa nilikuwa natumia nini? Mimi nilikuwa natumia moyo wa kichaa.
Moyo.
Moyo wa kichaa.
Moyo wa kichaa au nini?
Moyo wa kichaa.
Unapatikana vipi?
Moyo wa kichaa. Kichaa wanakufa na vitu vinapatikana. Hamna kitu ambacho katika ulimwengu wa giza ambao ulikuwa unautumikia ukipata inaweza ikawa kigumu.
Okay.
Ni rahisi sana kwa sababu tunatumia nguvu. Yale majini unaamuru yanakuelekeza kufanya vitu. Tutaona hapa mbele jinsi gani nilifanya kazi mchana wa saa 7 wala nisionekane, alafu na watu wote na ni sehemu wazi.
Okay.
Makaburini. Ujue kwamba yana nguvu, yana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Naenda natumia ule moyo, nachukua na mtu anakuja anasema nahitaji kuharibu maisha ya mtu fulani. Unajua mshirikina ni mtu ambaye anataka watu wasiendelee.
Okay.
Yaani kuharibu haribu tu. Sasa anasema nahitaji fulani, yani ananikera, yani yule mimi simpendi, mimi sinataka pesa. Watu wengi wanasema huyo mganga.
Yeah.
Tunamwangalia mganga alivyo na mchawi alivyo.
Ndio.
Kuna watu wanapenda kwenda kwa waganga. Na nitawaonyesha madhara jinsi ya kwenda kwa mganga alivyo mabaya zaidi.
Okay.
Anakwenda kwa mganga, anakuja anasema nahitaji yule jirani tuliopakana yule, simtaki kabisa kumuona pale. Mimi nauliza haya majamaa, je, tufanye kazi gani? Nitumie njia gani? Anasema yule piga kichaa. Sasa piga kichaa. Chukua kile kimoyo cha kichaa. Nilikuwa na upembe unaitwa upembe wa makata. Ili pembe lilikuwa linakaa mlimani. Pembe hili linakunywa damu ya kuku jogoo mwekundu kila miezi mitatu. Jogoo wa singamagazi linakunywa damu. Damu.
Jogoo wa singamagazi? Ni jogoo lakini.
Jogoo anakuwa mwekundu na nyeusi nyeusi.
Ah, okay, sawa.
Mwekundu na nyeusi nyeusi, huyo anaitwa singamagazi huko bara.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nalichinjia kila miezi mitatu. Ili pembe nilikabidhiwa na yule mtemi. Na nilipokabidhiwa ili pembe lilifanya ishara pale. Ili pembe lilikuwa na vitu kadhaa ndani. Wembe mpya, mkuki wa shaba, na mavumba mengi yaliwekwa mle, kamba za watu walijinyonga, yani vitu vingi. Zile dawa zilizochoma ziliwekwa mle na kulinuia. Likakabidhiwa kwa majina yangu. Na lilipokabidhiwa lilitokota likafuka, likawa lina afu ikachinjwa kuku ikaachiliwa, afu ile kuku ikaja pembe likiwa hivi. Ili ishara itokee kwamba hii pembe limekubalika kufanya kazi. Ile kuku ikatupwa, afu ile kuku ikafa ikapiga kule pa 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 pa, ikapiga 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 paka ikaja ikaelekeza shingo hapo.
Kwenye ile pembe.
Kwenye pembe pale. Afu kasema hii imekubali.
Okay.
Itafanya kazi kwako na itakaa vizuri. Tayari nikaanza kuchukua dawa kwenye ile pembe. Nachukua kile kipande cha moyo wa kichaa. Nachanganya na ile dawa, naenda njia panda. Nasema wewe sio dawa kawaida.
Yeah.
Nimekuja hapa, wewe ni jini la kichaa. Fulani atakapopita hapa, hata akienda nyumbani, akilala, atakapoota ndoto, aiza amestuka, anakimbia kwenye ndoto.
Yeah.
Kichaa kianze.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi unaweza kuta wanakurupuka tu, anakurupuka kwenye usingizi, unamwona hii hii, ghafla ufahamu unapotea au moyo unaenda mbio ghafla, anapoteza network.
Okay.
Ni vitu kama hivi hapa. Tayari huyu ameingiliwa na jini. Sasa hapa tunasema huyu ni mganga. Na mtu mwingine anakuja anasema mimi na shida, naomba unitibie ugonjwa wangu. Na yule sitaacha, nitapambana naye nimtibie.
Okay.
Napambana, najaribu namtibia ule ugonjwa.
Yeah.
Lakini kama nilibezi sana kwenye hali hii hapa, ndipo nataka nikuonyeshe kwamba watu wajue kwamba huu sio, ulikuwa sio uganga, ulishapea ni uchawi.
Yeah.
Sababu sasa nafanya huu ni uchawi. Tayari huyu mtu anaenda anakuwa kichaa.
Kwa hiyo sio kila kichaa anaonekana huko. Ni mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Vichaa wengi wamefanywa.
Okay.
Wanatembea mtaani wamefanywa kwa sababu ya chuki za watu, wivu, tamaa, tamaa, kuchukiana. Mtu anaweza kajenga hapo jirani yake anakuja ananiambia mimi huyu jamaa simtaki.
Yeah.
Sababu mimi tayari nimeshajazwa maarifa na nina roho hiyo. Mtu akinifuata mimi nataka pesa.
Yeah.
Kilikuwa ni pesa mimi nataka pesa, yani nitakachokwambia ni 20,000 ukinipa hapa naenda kutoa ufahamu. Maarifa yakapanda, nikatoka kurusha kichaa namna hiyo. Hii ya kichaa nikawa narusha namna hiyo, nikatoka nikaanza kutuma kichomi.
Yeah.
Maarifa yakapanda, nikaanza kurusha kichomi.
Kichomi?
Kichomi.
Okay.
Inawezekana leo mimi wateja wajaja.
Yeah.
Nataka wateja. Naenda nachukua kucha ya kuku.
Yeah.
Naenda chukua dawa kwenye pembe la makata.
Yeah.
Nachukua ile dawa nakuja naipasha kwenye moto. Nataka kichomi kije na joto. Kije na joto.
Okay.
Kikija na baridi watu watasema hii homa.
Yeah.
Ni homa fulani hii, homa hii.
Okay.
Inawezekana twende kwa mganga haraka au twende hospitali. Lakini sasa nataka nikifanye kimsumbue. Naleta joto ili asitamani kwenda kwa mganga haraka. Atamani kwanza kwenda hospitali. Anaweza akaenda hospitali akampima, piga sindano, kichomi kiko pale pale. Hospitali atamwambia angalieni njia nyingine, hii hapa hapana, hii sio.
Okay.
Hii sio. Hii mwangalie kwingine. Sasa nafanyaje kichomi ili kije?
Yeah.
Naenda kwenye mgomba. Nafika kwenye mgomba, nachukua kile kikucha. Nachukua umambo, zile mambo za kulia nyama mjini hizi, wanachomea mishikaki. Nachukua ule umambo. Mzuri sana tunavolia nyama lakini mbaya sana. Na madhara makubwa. Kale kakucha na kakata papo, naenda kwenye mgomba. Navua nguo zote bila kupumua pumua. Naenda kwenye mgomba, nasema nimekuja hapa kurusha majini ya kichomi kwenye huu mtaa.
Yeah.
Alafu baadaye natoka hapo nje naangalia huu mtaa. Natamka dua zangu, nasema hivi, naamuru majini yaende kwenye nyumba, nazunguka, nasema naziangalia hizo nyumba. Yaende huu mtaa wote, huu wote, wote, akawaingie watu waje kutibiwa kwangu.
Okay.
Wote watakapoenda popote, hata kienda hospitali, wakifika kule warudishwe waje hapa, waje hapa. Sasa majini. Nafika kule, nafika pale napachika pa kwenye mgomba, kisha pachika nasema atakaposikia sauti ya kuku, iwe jogoo au jike, kwa, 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 au mtetea, kwa, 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 kimelia. Kichomi kianze pale pale kwenye ndoto.
Okay.
Ghafla nasikia mtu kichomi kilianza. Kichomi. Kichomi kilikuwa naweza kugrade, kuua moja kwa moja sekunde hiyo hiyo na kugrade. Yaani kimtese muda mrefu.
Okay.
Maana napachika kidogo kisha napachika ule ukucha.
Yeah.
Bila kupumua. Kazi hizi kwa nini bila kupumua?
Yeah.
Kazi zote mbaya nazifanya bila kupumua pumua. Kazi zote za kuangamiza natumia kutoka kwenye ile dawa ambayo nilikuwa nafunga pumzi.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nafunga pumzi naenda kuichimba ile dawa. Ile dawa kwa sababu ya kurusha vitu vibaya.
Okay.
Vibaya na dawa zangu mwisho ilikuwa Alhamisi. Huko siku nyingine sifanyi. Tunaamini majina huenda inaenda kusali, kutumika, kuabudu.
Yeah.
Ni ishara zao. Naacha. Masaa ya kazi, nilikuwa na masaa. Naweza kafika saa fulani nafanya kazi fulani njema, saa fulani nafanya kazi mbaya zaidi kwenda huko mbele. Naposema hivyo watu wengi wanajua.
Okay.
Wanajua kabisa kuna watu wanatumia haya mambo ya kombe na nini, dua dua hizo, wanajua anachokizungumza hapa. Kwamba masaa fulani toka muda fulani asubuhi mpaka saa fulani ni tunakoma kufanya kazi mbaya, tunaacha, na siku fulani toka siku fulani Alhamisi kwenda siku fulani huko mbele tunaacha. Kwa ajili majini nayo tunaamini anafanya kitu ibada. Naachana nayo.
Mnaamini au ya huwa yanawaambia?
Naamini hivyo kwa sababu yenyewe ananielekeza.
Yanakuelekeza. Yanaenda kufanya ibada wapi?
Mimi sijui. Hebu niambia sisi tunaenda ibada.
Yashakuelezea ibada zao na yenyewe anafanyaje?
Naambiwa tu anaenda kuabudu. Lakini sijui anaenda kuabudu wapi na anaenda kuabudu sehemu gani.
Okay, sawa.
Sielewi. Naambiwa tu na sisi tunaenda kuabudu na achana nayo. Maana mimi najisikia free.
Ni majini na mizimu au majini peke yake?
Mimi nilikuwa natumika na majini hayo.
Ah, majini peke yake.
Lakini mzimu niliambiwa nilifuatana kwa sababu ya ile ndoto ya nyoka kijana.
Okay.
Na nilitabiriwa mzimu ule ulianzia Kenya sijui na nini nini ule wa nyoka. Mtu alinitabiria akaniambia huu ni Kenya, maana wako wazee wa mila, maana mimi walinitangulia wengine. Kwa hiyo wakati wa maelezo wakana ni Kenya, lakini unao mapepo kutoka Tanganyika, Kisimba ni mapepo kutoka Tanganyika. Waga wakali.
Okay.
Kwa hiyo yananiambia kwa njia hiyo. Mimi nakubaliana nayo, naacha hiyo kazi siku hizo kadhaa.
Ndio.
Naruhusu hivyo. Kwa hiyo siku inayofuata huko mbele naona yanarudi tena, naanza kufanya kazi kama kawaida. Naendelea kufanya kazi. Sasa nikawa natuma hivyo, kichaa kinaenda. Kichomi na kituma narusha sasa naenda. Ghafla utasikia mtu amekuja. Hodi, nimekuja. Jamani. Kichomi kinanisumbua.
Okay.
Sasa mimi sinajua kile kichomi nishatuma ni mimi majini fulani. Hai, najua hapa tu dawa fulani nitampa kitaachia. Bwana, hapa ni shilingi kadhaa. Ah, sawa sawa. Weka hapo, kaa hapo. Achukua dawa pale, mavumba yangu akuja na mchanja, kinaachia. Kikiachia anaenda. Kija mwingine natibu. Sasa baada ya siku mimi naweza nikatamani tena sina kitu. Naenda njia panda zote za mjini na okota okota viganda vya miwa, vya machungwa, vya takataka vyote njia panda okota. Nakuwa nazo.